Wakaazi wa eneo la Tassia, kaunti ya Nairobi, wamemtaka Gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero kusuluhisha tatizo la barabara katika eneo la Tassia 1. Barabara hiyo imekuwa ikiundwa kwa takriban mwaka mmoja na kusababisha hatari kwa wakaazi. Wakaazi hao wanadai kwamba aliyepewa kandarasi ya kurekebisha barabara hiyo ni mama mmoja ambaye ana uhusiano wa karibu na utawala wa jiji. Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Nairobi imedai kwamba kazi haijakamilika kutokana na mfereji wa maji taka ambao ulipasuka. Swali ni je, mfereji wa maji taka unachukua zaidi ya miezi 10 kutengeneza? Mwanahabari Nick Wambua anaarifu.
Hii ni barabara ya Tassia 1 Estate katika kaunti ya Nairobi. Mwanzo utafikiri ni msimu wa mvua, lakini la, haya ni maji taka katika barabara ambayo kwa siku nyingi sasa imekuwa sio tatizo tu kwa watumizi na haswa wakazi wa eneo hili, bali pia njia rahisi ya magonjwa kutokana na maji taka ambayo yamejenga kisima. Baada ya kilio cha siku nyingi, serikali ya kaunti ya Nairobi ilitoa kandarasi kwa kampuni moja kwa jina Tivin Enterprises Limited, ila utendakazi ukawa ni kuzidisha hali.
Sewage imejaa hapo, kukinyesha tu inaongezeka, barabara yenyewe mbaya.
Masaibu yanawakumba sio wenye magari pekee, ila watoto wadogo wanaohitaji mahali pa kuchezea na kujipata kwenye maji taka haya. Wachuuzi wa maji wanapita hapa na mitungi kwenye mikokoteni na mara nyingi kugeuka kuwa hatari kwa afya ya watumizi.
We only ask the government if this contractor could be forced, because the contract has already been paid. Why can't they do the job?
Imekuwa ni hasara pia kwa wawekezaji baada ya wateja wa nyumba kuanza kuhama wakitafuta makazi yenye afadhali yasiyokumbwa na masaibu ya barabara na maji taka kama inavyoshuhudiwa katika mtaa huu wa Tassia.
It is just a difficult thing to put your car on this road.
Tuhuma sasa zinaelekea serikali ya kaunti ya Nairobi kwa kuwa malalamishi yamekuwa yakitolewa na wakazi mara kwa mara bila hatua zozote kuchukuliwa. Kibao hichi kilichobandikwa hapa na serikali ya kaunti ya Nairobi kinaonyesha kuwa barabara hii ujenzi wake ulianza mnamo tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2016. Lakini hata barabara hii ikiwa bado haijakamilika, kibao hichi pia kinaonyesha kuwa barabara hii bila shaka ilikamilika mnamo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2016. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, mtaa wa Tassia.